Upo Lindi mzee Utopolo mpaka saa hii ipoje hii mzee Utopolo?
Sasa pale ule msemo wanaosema kwamba usimuone sio kila kioo kinakumulika, unajua kinang'ala. Kuna vioo vingine unajua unaweza kukuta labda unasema sijui bahati. Unajua watu wanavyotuonaga sisi kwenye media, kwenye ma TV, wanatusikia kwenye redio, wanasema da, yule umaarufu aliokuwa nao yule sasa hivi anapiga pesa. Na ndio maana unakuta hata ukiendaga pale uwanjani unaona kuna watu wanachipuka, wanajua kabisa tukienda uwanjani tunapata pesa. Sasa akija mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, hola, mwisho wa siku unamkuta kapotea. Kama mimi nawaambiaga watu kila siku, unajua watu wanaweza kukuona maarufu wakajua una pesa, lakini mwisho wa siku kumbe wewe nafsi yako mwenyewe ndo unaoijua kwamba mimi na mimi mwenyewe ndo ninavyojijua kwamba nina pesa au sina pesa. Na ndio maana watu nawaambiaga kila siku, kama kweli we unataka umaarufu, hakikisha jambo la kwanza, je, una kazi ya kueleweka au una pesa ambazo zinakukizi kila mechi huo unakwenda, au kama sio uwanja wa Taifa au nani labda Morogoro, Tanga, yani kila kwa inakokwenda Yanga uwe unakwenda, vinginevyo ndio atakukuta kama unakuta. Mwezi amini. Mpaka sasa hivi unavyoniona hapa napiga hesabu mida saa 1 naendaje bandani. Kwa sababu mpaka sasa hivi nimetembea huko mitaani kunywa, wakati naenda kunywa chai asubuhi, watu wananishangaa yani. Si ulijua sasa hivi upo sijui Lindi, tungejua sasa hivi sijui upo wapi tena. Mpaka jana usiku mimi watu wananipigia simu, bwana sasa hivi mmefikia wapi? Nikamwambia mimi nipo zangu Majohe. Watu wananishangaa, wanaona mimi vituko. Unaona bana. Kwa hiyo napiga hata mida ya saa 1 naendaje bandani kama mechi zenyewe za Taifa hapo. Watu wananishangaa. Wanasema wananishangaa, wanasema kwamba yani kila ninapokwenda uwanjani labda napewa hela. Kwa hiyo unaona mpaka mechi zile za Taifa mimi kuna kipindi yani mpaka nikiona, kwa sababu Taifa si karibu, mpaka namuingilia mtu namkopa pesa ili niende uwanjani, kwa sababu nisipokwenda Taifa, hebu piga meza kama mechi ya mikono na kuzonga, je, ya Taifa itakuwaje? Na ndio maana unakuta mimi wale wanaotoka umaarufu wahakikishe kwanza wao wana pesa, ili Yanga kila inapokwenda wao wanakwenda, au uwanjani kama Benjamin Mkapa wao wanakwenda, vinginevyo ndio atawakuta kama ananikuta mimi. Uweze amini kama unavyoona sasa hivi shabiki mkubwa kama mimi unavyozungumzia kwa upande wa mashabiki, yani ambaye anajulikana sasa pale Yanga bila kujipalilia. Eh bwana, Rais wa Hehe hapa aka mzee wa hip hop Mashaka Kapingo kutoka Iringa, lakini watu wananishangaa nipo pande za Majohe, Yanga inacheza Lindi hapo. Kwa ndo ujue kabisa umaarufu sio kila maarufu ana pesa. Mimi nipo zangu nyumbani, ni nasubiria mida saa moja, saa moja nikacheki mpira bandani. Kwishinei.
Mzee Utopolo, nafikiri hilo swala lako wadau watakuwa wameshalisikia na watakucheki, ila na wewe mwenyewe mzee Utopolo inabidi ujibrandi.
Ndugu yangu, hata ujiblandi vipi hivi wewe mtu ujiblandi vipi? Unataka ujiblandi vipi? Hivi
Mzee Utopolo una Insta na inafanya kazi?
ndugu yangu, nina Insta inatembea kule tena, hata sasa hivi naweza nikaenda kukuonyesha. Insta yangu mimi inatembea. Sasa
Basi mimi naamini kwamba sasa hivi tayari wadau watakuwa wameshasikia kilio chako, na baada ya hapo taratibu utaanza kupokea vitu vya tofauti. Sasa mzee Utopolo, moja kwa moja tuingie mechi ya Lindi. Mechi ya Lindi mnachomoka, mnachomoka.
mimi moja kati ya mechi ambao nilikuwa najua kabisa tunaweza tustoboe mechi ya Watanzania Prisons, zile mechi ya juzi. Kwa sababu unajua mechi ya juzi kila Mtanzania walijua kabisa mechi ile hatutotoboa. Kwa sababu gani? Kwa sababu walijua kabisa unajua mtu ambaye anakwenda uwanjani akiwa na malengo mawili. Mimi siku nilikuwa na lengo moja tu la kwenda kuchukua pointi 3, lakini Mjelajela aliingia uwanjani akiwa na malengo mawili. Lengo la kwanza kuchukua pointi 3 mbele ya Yanga, lengo la pili lilikwenda kwenda uwanjani kufuata zile pesa kama ulivyosikia wewe mwenyewe na Watanzania wote. Tena interview hizo zinatembea sana, sio Tanzania tu, bara la Afrika lote ilionyeshwa kabisa kwamba na watu walikuwa wajificha wanatangaza live kabisa kwamba Mjelajela kama tamtusua Yanga kama walivyotufunga wale EF wale, basi milioni 20 tena zinatolewa pale pale uwanjani. Kama hawatashinda basi sale milioni 10. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani Mjelajela siku ile alikwenda na mambo mawili. Na hasa hasa Mjelajela siku ile alichukua na kiangalia yeye kikubwa zaidi ni pesa. Unaona bana.
Okay, na basi tuelekee sasa mechi ya leo, mechi na Namungo. Kuna kina Kichuya, kuna wachezaji mastaa wengi kule ambapo mnawafahamu vizuri na wapo vizuri, na ukizingatia sasa hivi Yanga sasa kama pamoja na jezi nyeusi ingia toka na Mayele asipokuwepo ndio hivyo, ila leo Mayele yupo na mnakutana na Namungo. Vipi mechi leo? Mnatoka?
Mechi ya leo huwezi amini, leo napiga paka mpaka walomfuga, na sijasikia kama kuna mtu yoyote ameahidi kama alivyomwahidi Bwana Jela. Wao wenyewe kwanza walivyoona Bwana Jela kafa pamoja na milioni 20 zao walizoahidi, wakaona Wao Namungo bora tuwache tu, ingawa mechi ile itakuwa ina maelekezo kutoka kwa wakuu zao kule, lakini mimi najua kabisa sisi tulishalijua hilo kwamba anayetufanyia filigisu ili tuweze kufungwa ni hawa watoto wa Simbilisi. Ndio maana ukiangalia hata mechi ya EF ile waliokuwa wanashangilia asilimia kubwa ni watoto wa Mudi, kwa sababu ukiangalia hata EF walishangilia kidogo tu, lakini shughuli ikawa kwa watoto wa Mudi. Kwa hiyo hata siku ya leo, tangia jana, tangia juzi naangalia naona kuna walichokiahidi pale na kwa watoto wale wa Namungo. Kwa hiyo mechi ya leo kuanzia ile mida ya saa 1, hakika pointi 3 muhimu. Kwa hiyo hapa sasa mpaka sasa hivi, kwa sababu anayejulikana mpangaji au mwenye nyumba halisi pale namba 1 ni Yanga. Huyu mwingine ameonekana hana makazi, mara akae akae nyumba namba 1, mara namba 2, namba 3, namba 4. Kwa hiyo makazi yake maalum mpaka sasa hivi haieleweki.
Msemaji wenu anasema kuna timu inakaa masaa 24 ni kama status hivi, dakika 2 3 hivi.
Na ni kweli, kwa sababu huwezi kushinda siku ya leo saa 12, kesho mpaka saa 3 au saa ngapi, saa 2 tayari ushaguduliwa pale. Kwa hiyo ina maana unaonekana wewe kama, yani kama ni mtu ambaye amejiunga kwenye kifurushi hicho, ni kifurushi cha masaa 24, yani yakiisha yale masaa 24 wewe unaenda unaguduliwa mbali kule. Na ndio maana nimekwambia, yani wale wapo kama vocha ya masaa ambayo kifurushi cha masaa 24, au wanasema kwamba mtu ambaye anaishi nyumba ambayo haijulikani anakaa nyumba ipi. Na ndio maana hata polisi wanasema weka makazi maalum ili ijulikane wewe, hata siku ukifa uonekane kabisa ulikuwa unakaa nyumba fulani. Lakini wale ndugu zetu hawajulikani sasa hivi nyumba yao ni namba ngapi, namba 1, namba 2, namba 3, haieleweki. Popote wao wanaishi tu, wapo kama ndege. Ndege analala leo, analala mti huu, kesho mti ule, kesho kutwa mti ule. Kwa hiyo wale hawajulikani. Siku ya leo bwana yule mlima korosho leo simuachi mimi, namgaragaza, nitamkunguta kama mkeka kwenye shughuli ili
Kwa unamtafuna yeye na korosho zake.
nasema leo tunadondosha mikorosho kwamba ule mdondosho ile yote unatoa mpaka na mizizi. Kwa hiyo leo tunamkunguta yule mtoto wa Simbilisi. Najua yule mtoto wa Simbilisi kwa sababu Namungo na hawa watoto wa Mudi ni mtoto wa mkubwa na mdogo, yani shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli. Kwa hiyo unaona jinsi gani leo napiga paka mpaka ulomfuga. Wewe subiria mida saa 1 mpaka saa 3, Yanga 3 Namungo bila.
Yanga?
Yanga 3 Namungo bila. Anatokea wapi? Wale wanasemaga eti chichimame, ukichimama mpanga sijui ukichimbia nchale. Baba
MZEE wa UTOPOLO sio kabadilisha maneno, mimi nitakufuata baada ya mechi.
nasema ndugu yangu, bwana nyumbani unapajua hapa. Ukiona nimefungwa, bwana ukinikosa hapo utakuta nipo kwenye vibanda. Na kama sipo kwenye vibanda njoo nyumbani hapa. Njoo hapa masaa 24.
Sio kakimbia tu mzee.
Nasema hivi, uwezo ninao, sababu ninayo, kikosi ninacho, wachezaji ninao, uongozi ninao. Mimi sina wachezaji kama wale wanamtegemea sijui Chama peke yake. Mimi huko anafunga mpaka Bangala. Si unaona mechi ile na EF.
Ila juzi mlikuwa nini mlide maele ya kwa mliteseka.
Sasa lile picha ushawahi kuangalia picha moja linaitwa the hardware. Yaani the hardware njia ngumu, lakini njia ndio hiyo lazima upite. Kwa hiyo ukikazana ndio hivyo unafaulu kupita. Kwa hiyo picha tuliokwenda nao siku ile ili inaitwa is the hardware. Kwa hiyo lakini njia ni ngumu, yenye visiki, yenye mabonde, lakini uking'ang'ana ndio hiyo unapita. Unajua siku zote hata daktari mmoja niliongea naye anakuambia malaria moja ndio inamuua. Malaria mbili au tatu haziui kwa sababu wadudu wanakuwa wengi, wanabaki anachezana wenyewe kwa wenyewe. Lakini akiwa moja baba akikamata figo analing'ang'ana lile mpaka na hakikisha limeisha. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba dakika, unajua mtu kimfunga goli moja, yani goli moja linauma kuliko magoli yote, afu goli lenyewe dakika za mwishoni ilikuwa dakika kama ya 89 hivi. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mimi nimemkanda yule bwana Jera pamoja na milioni 20 alioahidiwa hadi hewa. Kwa hiyo unaona jinsi gani hata pale uwanjani walipona pachungu. Kwa hiyo naelekeza maangamizi haya kwenye mashamba mikorosho pale Lindi. Hakika nataka niende mzunguko wa pili, mimi nakwenda kuanza na hawa washika pingu nikiwa na mzidi yule Simbilisi. Mimi wakati na Peruzi na Arsenali unbeaten 49 na Arsenali, mwenzangu yule hata unbeaten ambaye anaweza kutangaza hata na mjumbe hana, alafu bado anakupigia kelele why? Alafu ninyewe waandishi habari mnakuja mnatuambia eti mnatufananisha na nani? Eti kati ya Mayele na Feli. Yule anaitwa Benzema mtu ya Kongo. Ndio maana ukiangalia hata magoli yake yote ya kideoni, magoli yote ya international. Unaona bana? Unajua unalinganisha mimi na Pili ambaye amepewa hata penalti ya mchongo pale nani pale Coast pale. Unaona jinsi gani kwamba utofauti ndio kwa. Kwanza ukiangalia Mayele magoli yote anaofunga yote yakiwa mazingira magumu magumu matupu. Lakini ukiangalia Pili anapewa mpaka magoli ya kutenga ili mradi tu anamtafutia chance eti alingane na Mayele. Why? Fei Toto Jamani, uje unilinganishe mimi Feitoto na Chama. Ai jamani, hebu tuombeni lazi kwamba ukimwangalia Feitoto yule jamani, unamwona Ronaldo mtupu. Na ndio maana mpaka sasa hivi waulize kule kwao kuna mtu katoa dau kama alivyotoa Azam dau milioni 800 kumtaka Feitoto. Je, kule kwao nani kaenda kutoa hiyo ofa? Kwa sababu wakiangalia ile timu wachezaji wote wanaoona wa hapa hapa. Afu uje unilinganishe mimi kweli jamani, wachezaji wangu mimi wa kimataifa uje unilinganishe na wale Simbilisi? Tuombeni lazi jamani, eh. Kwanza sisi ni wa kimataifa jamani, eh. Mtuombeni lazi. Hamwezi kulinganisha timu ambayo haina hata makazi Tanzania hii. Mara imelala huku, mara imelala huku, mara imelala huku, mara haieleweki iko wapi? Eh. Acha leo nikamgaragaze huyu mtoto toto lake la Mungu. Mimi najua ile toto la Simba hili. Hata nikalikungute siku ya leo mpaka saa 3, ndugu yangu naomba unitafute afu uniambie bwana maneno unaongea ni ya kweli. Na leo Mayele nilikuwa naongea na jana kwenye Insta, anaambia doze doze doze, wanaokotaga venye kunyavu. Ananiambia siku ya leo yule golikipa na Mungu atayaokota mengi tu. Anasema kwamba anataka leo huyo anayeshindana naye huyo pili huyo anataka muonyeshe kwamba yule ndo Benzema wa Kongo. Anasema leo anatupia chuma tatu na mpira juu wa TFF.
Umetisha.
Nakwambia maneno no kwambia mimi ndugu yangu. Hebu kamata kamatia. Nimekwambiaje Mayele leo anaondoka na huyo kichuya atamkota atamuona kama macho ya mpunga. Nimesema Namungo leo atoki. Tunakata mikorosho, tunadondosha, tunatoa na mizizi. Namungo anatokea wapi siku ya leo bwana? Tunataka twende mzunguko wa pili, tuko tunamzidi yule Simbilisi point 4, alafu twende mbele tunaambia kila mmoja shinde zake. Na mimi nimekwambia Simbilisi hatoki msimu. Eh bwana, labda kombe, labda kidogo kombe kidogo ambao kombe tunaweza tukamwachia kidogo, yani kidogo kama atakuwa na heshima. Labda ile kombe la miguu ya kuku nani Zanzibar lile.